Kama kuna kitu kinatusumbua wachungaji, ninyi wa Kristo, ni pale mtu anapokufa alafu maisha yake hayana ushuhuda. Unaangalia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hujui utaandika, utahubiri mstari gani. Mistari yote ni ya hukumu inayomhusu. Unashindwa hata utahubiri nini. Na wakati huo unaishi maisha ambayo ndio au sio. Ukifa unataka mchungaji au askofu akupambe. Jipambe mwenyewe ukiwa hai, tengeneza mahubiri yako, tengeneza wasifu wako ukiwa hai kwa kumtanguliza Mungu. Naposema hivyo, ninapomalizia, huwa nawaambia watu kama kuna kitu ambacho ni kibaya sana wakati mwingine ni mtu anapofariki alafu mnapoandika wasifu. Mwingine wasifu wake ametenda matendo mengi mazuri na mema, mpaka mengine mnayapunguza, mnafanya kuchagua angalau kwa muda. Lakini mwingine mpaka ya kuyaandika mnayatafuta, mnaitana ndugu, wewe unakumbuka lipi? Yaani hakuna. Mwisho wa habari mnajaza tu kurasa, marehemu aliugua, akatoka akaenda Mwananyamala, akatolewa, akaenda Muhimbili, akaenda Mloganzila, akaenda wapi? Msitutajie hospitali. Kama hakufanya kitu semeni marehemu alizaliwa, akazurura, akafa. Full stop. Tusipotezeane muda. Ishi, tengeneza wasifu wako ukiwa hai. Tengeneza wasifu wako ukiwa hai. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.